Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko kwenye duka la Tunda ama tunaweza kusema uzinduzi wa duka la Tunda, lakini hapa naye Official Nai ni washikaji bila shaka na umekuja kumpa support Tunda. Official Nai, mambo ni aje?
Poa, ni aje?
Safi kama kabisa.
Namshukuru Mungu, sijui.
Leo Tunda tunaona kidogo naye anamfanya jambo lake hapa na wewe umekuja kumsupport. Unaizungumziaje hii?
Ni kitu kizuri. Kwanza nimekuwa so excited kwa sababu sikuwa nimejua kama ni issue anafanya. So yani nimekuwa excited na nimefurahi kuona hivyo kwa sababu ni msichana mrembo, ana influence na ana watu wengi na kama unavyoona followers wengi, likes nyingi na watu wengi wanampenda. So kitu ambacho nilikuwaga natamani sana na napenda sana kukiona Tunda akifanya biashara. Nafikiri nahisi nishai kumwambia, so I'm so proud of that. So namuombea endelea, asikate tamaa, fanye biashara. Biashara ina changamoto, si wengine tupo and you know that. So akomae kazi.
Unadhani kwa nini mnashangaa hakuwa mtu wa mambo hayo?
Kwa sababu ametoka amekuwa maarufu ni muda mrefu mpaka leo kufungua ofisi, so msukumo, japokuwa kapitia changamoto nyingi mpaka hapa kufika, lakini yani msukumo ule ni yani mi naona kafanya jambo zuri sana. Yeah, of course.
Pisikali ama wewe sio pisikali?
Mimi ni mnyama mkali bro.
Sio pisikali, ni zaidi ya pisikali ama?
Sasa hapo ndo sijajua piskali au mnyama mkali. Mimi ni mnyama mkali. Yeah.
Okay, hivi karibuni tumesikia kwamba uligombana na Moni Central Zone na mkafikia kupigana kabisa. Nini kimesababisha mkafikia hiyo hatua? Na tutegemea issue kama hizo, nyinyi mmetoka mbali na nini?
Mambo ya hayo mahusiano ni marefu sana. Ni kitabu. Nikiongea hapa hatutomaliza. Kiufupi yeye ana maisha yake, mimi na maisha yangu, and tuliishi kwa muda mrefu, imefikia wakati tumeshindwana, basi life goes on. Kila mtu anaendelea na maisha yake.
Nani kazingua?
As always siwezi kusema, ila kwa makadirio ya ugomvi kashanizingua sana, lakini mimi kama mwanamke nilikuwa navumilia, lakini imeenda wakati yani mambo tu yameshindikana, yani yameshindikana tu. Yeah.
Watu wanaweza kusema labda Official, labda ndo Official Nai labda ni ndo mgomvi na nini kwa sababu labda mtoto kali na labda
Wewe umewahi kusikia mimi na skendo yote chafu ya kuwa labda ya kugombana au labda ya kuwa na mtu, ya kuwa ya kudate na mtu, umewahi kusikia? Mimi sina mambo hayo. Mimi I'm cool, I'm doing business. Hata ikitokea ugomvi labda mtu kanichokoza mwenyewe. Kwa hiyo
mmefikia hapa hadi kupishana polisi nasikia.
sasa kama mtu anakutishia maisha unafanyaje ndugu yangu?
Wewe ndio ulifungua kesi.
Hayo mambo hayako ki private zaidi.
Okay, lakini umefungua kesi.
Nimekujibu hivi, wewe umeniambia umesikia mambo ya polisi, ndio? Kama mtu anakutishia maisha, anakufanyia vitu fulani, wewe unafanyaje? Yeah, mimi sina baba hapa wala mama. My dad is dead. Kwa hiyo lazima niwe naangalia kwamba maisha yangu nafanyaje. Mtu anakutishia maisha na anajua pa kukupata ni wapi. Kwa hiyo lazima uingie hofu. Wewe kwenda kuripoti sehemu ya usalama ni kitu ambacho cha usalama zaidi. Kwa sababu unaweza ukapata tatizo, haya maisha mtu anaweza akakuacha tu kibao ukafa. Kwa hiyo iko hivyo.
Watu walizani mtalimaliza ili swala mtafikia huko. Ni kubwa kiasi gani?
Sio kubwa, mbona limeisha, kila mtu ana maisha yake. Yeah. Mimi naishi maisha yangu na enjoy, na yeye anaishi maisha yake, ana enjoy basi.
Na hakuna wivu wivu na nini.
Sasa mimi naona wivu wa nini? Mtu nimekaa naye miaka mingapi? Mwaka wa 5 sijui wa 4 nimuone wivu. Sasa nilikuwa namuona wivu si ningemfuata. Turudiane. Mimi sina wivu bro, alafu na focus na maisha.
Kupitia mahusiano haya umejifunza kitu gani?
Sitamani kuingia kwenye mahusiano cha kwanza, then cha pili I don't trust mtu yoyote. Umeelewa? Alafu na nimejifunza pia kwenye maisha, binadamu tuna vitu vingi sana and sio kila unachokitarajia kinaweza kikawa. Kwa hiyo yeah, maisha yako hivyo.
Amekudisappoint sana ama mahusiano yamekudisappoint?
Kipindi cha nyuma, sasa hivi nakwambia na enjoy. Yasini, unaona hata nimeenepa ndugu yangu. Uone nimeenepa?
Lakini mliachana, umenenepa, umenenepa. Umenenepa.
Kama unavyoniona nimeenepa na shine all day all day.
Kwa unamringishia hivi.
No, mimi simlingishie mtu, nakwambia. Nakwambia wewe.
Akarudisha jeshi.
Hapana, ni ngumu sana.
Sasa naomba msamaha Aisha tu.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Nirudi kwako kwenye issue za biashara zako na pia kuna mziki pia ulikuwa unataka kujaribu jaribu, umeishia wapi mpaka sasa hivi?
God is good. Kila kitu kinaenda sawa. Ndani ya mwaka huu tutafanya maajabu inshallah. Yeah.
Mahusiano yamekufanya ukaacha baadhi ya vitu vingi sana ulikuwa unafanya kwenye mziki.
Eh?
Mahusiano yalikufanya ukaacha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa unafanya kwenye mziki.
Mahusiano yalifanya tu nisifanye vitu vingi. Lakini kuna vitu vingi nimeviandaa, so watu wa get ready, nitafanya. Ambavyo vyenye msingi na vyenye faida, sio upumbavu. I don't do upumbavu. Yeah.
Sasa hivi umebadilika kabisa.
Yani mtu fulani hivi, msichana fulani kwanza mrembo, afu mfanyabiashara, alafu still young. Yeah.
Kitu gani watu hawakijui kutoka kwa?
Mimi ni mpambanaji sana, alafu ni msichana mwenye hekima na ni mtu sana wa Mungu, kwa hiyo na vitu vingi ndani yangu, yani kuna Nai yule wa Mungu ndani yake. So yeah, iko hivyo. Yeah.
Shukran sana.
Nashukuru sana.